Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo ni katika jambo ambalo la uhakika utalikuta, jambo ambalo kwa uhakika litakufika, ambayo ni jambo la umauti. Kila ambaye hakuogopa kufa amefariki, kila ambaye aliogopa kufariki amefariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, kisha mtarudishwa mbele ya Mola wenu. Mwenye aliyetenda mema atalipwa mema, na yule ambaye ametenda shari atalipwa shari. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Nisa, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo umauti utawafikia, hata kama mtajilinda kwenye ngome madhubuti au ukajichimbia ardhini, umauti utakufika, utakufika. Na Mwenyezi Mungu anasema kullu man alaiha fan, kila mmoja ataangamia katika dunia hii, kila aliyeumbwa ataondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atabaki Mola wako, Mola wa walimwengu wote. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa hikma ya kumwabudu, wala hakutuumba kwa bahati mbaya au ametuumba kwa jambo isiyokuwa na maana. Mwenyezi Mungu anasema na kuwauliza makafiri, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, je, mnadhani tumewaumba kwa holela holela na kwamba kwetu hamtorudi? Fataala Allahu almalikul haq, ametukuka Mola wako, haumbi kwa holela, bali anaumba kwa makusudio na maana. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ndugu yangu, ndugu zangu, umauti pekee ni nasaha na ni khutba na ni muhadhara. Umauti kama umauti. Na Mtume anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni kutaja jambo lenye kuvunja na kukata utamu wa dunia ambayo ni umauti. Ndugu zangu, mauti haujui mdogo wala mkubwa, shekhe au ami, mgonjwa au mzima. Wagonjwa wangapi waliotarajiwa kufariki lakini mpaka leo wanaishi? Na vijana wangapi mabarobaro walidhaniwa kuwa watakuwa na future iliyokuwa ya mbali na nzuri, lakini umauti umewafikia. Umauti haugongi hodi wala mlango wa mtu, inakuja baghta faj'a, hapo kwa papo. Lakini wewe umeandaa nini? Na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua ajali yake ni lini, ili ufanye kazi, ili ufanye ibada, wala usizembee. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwenye Qur'an anasema kwamba wale makafiri ambao walikiri, wakakejeli, wakakanusha uwepo wa siku ya mwisho, siku mauti unafika, wanasema nini? Qala rabbi irji'un, Mola wangu nirudisheni. Arudishwe afanye nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt. Anasema Qatada mufassir kwamba anatamani arudishwe kwake duniani, si kwa ajili ya kuwaona watoto wake wala mke wake wala mali yake, lakini aone nini? La'alli a'malu salihan, laiti nifanye jambo jema. Na kwenye aya nyingine anasema fa asaddaqa wa akun min as-salihin, laiti nitoe sadaqa niwe na miongoni mwa wale waliomsadiki Mwenyezi Mungu. Lakini Allah anasema kalla innaha kalimatu zajrin wa rad', kalla innaha kalimatun huwa qailuha, hii neno hii ni yeye tu lafudhi ya ulimi, lakini tukimrudisha atarudi katika maasi. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amefupisha dunia, maisha ya mwanadamu katika abiati iliyokuwa nzuri. Anasema an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i qabla al-maut yaskunuha illa alladhi kana qabla al-maut baniha ayna al-muluku alladhi kanat musaltanatan hatta saqaha bika'si al-maut saqiha amwaluna lidhawi al-mirathi najma'uha waduruna likharabi dahri nabniha. Nafsi inalia na kutoa machozi kwa ajili ya dunia, lakini inajua kwamba la mahala dunia utaiacha. Na mwishoni anasema wafalme wangapi waliomwaga damu wakasimamisha dola yao kwa nguvu, lakini wakaja mwishoni wakanywa kwenye kikombe cha umauti. Na mwishoni anasema mali yako hii, usingizi unajinyima kwa ajili ya kutafuta mali, lakini ujue mali hii unaikusanya kwa ajili ya watakao kurithi. Na nyumba ambazo unazijenga ujue watakuja kuishi wengine, si wewe. Na nyumba yako ya uhakika ni kaburini. Usiache maisha ya akhera ukashikamana na maisha ya dunia. Ndugu zangu, kumaliza khutba, juzi wamefariki wanazuoni wawili ambao wameacha athari kubwa duniani. Mmoja ni Sheikh Al-Alama Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali ambaye amekaribia kufika miaka 100 katika umri wake. Alifariki juzi, huku akiacha nyuma yake hazina ya ilmu na vitabu. Tuwe basma ya khairi. Na juzi amefariki shekhe wetu Sheikh Abdul Halim, Chief Qadhi wa Kenya, Allah amrehemu, awarehemu wote waliofariki katika Uislamu, ajalie makaburi yao yawe mabustani miongoni mwa bustani ya peponi. Allahumma ighfir lahum warhamhum, afihim wa'fu anhum, akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum, jafi al-ardha an janbayhim, abdil lahum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim, ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم زد في إحسانهم إحسانا وتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا، عافنا واعف عنا. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحبه وترضى. اللهم احفظ تنزانيا واجعلها بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، صل عليه وعلى أهل الأطهار وصحابته الأخيار، صل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، صل عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.